Tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini? Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko
Toka nje.
Kwa nini leo tumekuwa
Hebu nisikilize basi tuongee mpenzi wangu.
Nimesema toka nje.
Kwa hiyo hutaki hata tuzungumze? Serious? Hebu nisikilize mpenzi wangu.
Koma wewe.
Kiukweli kabisa, yaani mimi siwezi kukuacha. Halafu umesahau ulinisifia mbele ya huyo boya wako kuwa mimi nimekupatia raha ambazo hata yeye hajawahi kukupatia. Serious? Na kwa yote hayo unadhani mimi naweza nikakuacha? Hapana.
Sikiliza kwa makini. Sawa. Kwanza kabisa mume wangu namuita Chibaba. Kwa hiyo ukiona vipi na wewe muite Chibaba na sio boya. Toka kwangu.
Niliyotenda uyasamehe. Nafsi yangu inajutia na roho yangu inaumia. Rudisha moyo, tuanze upya. Nakupenda we mume wangu, nakuhitaji we mume wangu, unisamehe makosa yangu, nishike mkono tusonge mbele. Ulinipenda kwa moyo wako nikali. Rafiki yangu, sikujua kama ungekuwa sababu ya machozi yangu. Nilikuamini kuliko ndugu, familia, damu yangu, lakini leo umechukua.
Karibu sana dokta.
Asante, shakaribia.
Ili rafiki yangu, karibu sana.
Asante ndugu yangu Masu. Bwana Tifa, vipi unaendeleaje?
Kwa sasa hivi naendelea vizuri, lakini pia nikushukuru kwa yote.
Kiukweli kwa yale maamuzi uliyochukua hayakuwa maamuzi sahihi kwako. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ilikuwa ni maamuzi ya kitoto au yalikuwa ni maamuzi ya kijinga, samahani kwa kutumia kauli nzito kama hiyo. Palikuwepo na njia nyingi sana za kutumia tofauti na ile njia ambayo umeitumia. Nadhani unajua kitendo cha kujihukumu au kujaribu kujitoa uhai ni kosa kisheria. Niliamua kufanya vile on behalf, ni kwa ajili ya jamaa yangu Masu. Otherwise nisingefanya vile. Ingebidi upite upande wa pili, amini polisi, ukachukue kitu kinachoitwa kiashiria, lengo na madhumuni, na mimi niwe salama pia, kwa sababu nilichokifanya hichi, endapo ungepoteza maisha, hata mimi ningekuwa hatiani.
Siku zote aliye shujaa katikati ya pori kwenye mawindo hurudi na kitoweo. Siwezi kukuacha Karen, hata iweje. Naheshimu sana maamuzi ya moyo wangu, na nikipenda ninapenda kweli. Tiba, Utanisamehe sana rafiki yangu, ila sina huruma na wewe kamwe. Niko tayari kwa lolote, hata kuua niko tayari, ili mradi tu niwe huru na mkeo. Amenipatia asali ambayo sijawahi kuipata hapo kabla. Utanisamehe sana rafiki yangu, kumwacha sipo tayari. Siwezi kusema na wewe chochote kwa wakati huu, ila wakati ukifika nitakwambia ni kwa nini nafanya haya yote.
Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini leo tumekuwa hivi?
Mimi niseme nashukuru sana, lakini pia niwatake radhi tu. Najua ni disappoint sana kwa kitu ambacho nimekifanya, hayakuwa maamuzi sahihi, lakini unajua kila mwanadamu huwa na maamuzi yake pindi anapokutwa na jambo fulani. Nafikiri kwa ajili ya stress ambayo nilipitia kwa awali, na ndio maana nilifanya vile, ila pia nisamehe, maana naweza nikasema kwa muda huo haikuwa akili yangu. Naumia sana kwa sababu nimeweka katika hali ya kuwaza sana juu yangu. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru tu, ila haitajirudia tena kufanya kitu kama kilichotokea, kwa sababu kufa kwa ajili ya mapenzi, ambaye angeumia zaidi ni mimi mdogo wangu na jamii pia kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niseme tu nashukuru, siwezi nikarudia tena ujinga, maana hata kama ningekufa isingekuwepo faida yoyote ile.
Nashukuru kusikia vile. Bwana Masi. Shemeji. Kulingana na dawa alizotumia ndugu yangu, anahitaji kula matunda mengi sana. Lengo na madhumuni arudishe afya yake.
Mimi nikushukuru sana kwa sababu umetuonyesha ushirikiano tangu tukiwa hospitali mpaka hapa nyumbani. Kwa hiyo ninashukuru sana ndugu yangu.
Bwana Masu, wewe ni familia yangu. Pia huyu shemeji yako ni familia yangu. Kwa ni wajibu wangu kufanya vile. Tena nitafanya zaidi ya hapo nilipofanya. Anyway, nisipende kuchukua muda wenu sana. Niwatakie mchana mwema.
Karibu sana shemeji yangu. Tunashukuru kwa msaada uliotupatia kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu yangu.
Kila la heri Bwana Peter.
Asante sana.
Ugua pole.
Asante sana.
Haya.
Ishirini shoga yangu, karibu sana.
Asante.
Nimefurahi sana kukuona baada ya mwaka mzima hatujaonana.
Nami pia nafurahi kukuona rafiki yangu.
Hongera kwa kuhitimu masomo yako.
Namshukuru Mungu. Nimehitimu salama.
Karibu, jisikie amani. Hapa ni nyumbani kwangu na yule pale mimi ni kakaangu, japo anaumwa.
Shida nini?
Kakaangu alikunywa sumu. Na chanzo cha kunywa sumu ni baada ya kumfumania mke wake akiwa na rafiki yake.
Pole sana. Na mimi watakaa sawa. Itabidi tu tuzidi kumwomba Mungu azidi kutuzidishia uzima.
Asante. Mama, basi nikuletea testi juisi, maji, nikuletea kinywaji gani?
Hapana. No, niko sawa. Niko poa.
Haya, kwa kuwa umesema wewe ndugu wangu, mimi ni nani nipinde.
Nikupe hadithi gani? Hadithi yangu niwe. Rafiki yangu, sikujua kama ungekuwa sababu ya machozi yangu. Nilikuamini kuliko ndugu, familia, damu yangu, lakini leo umechukua kile nikipendacho. We ni rafiki gani? Rafiki gani? Rafiki gani? Au ndo shetani? Tulianza wote kwenye shida na raha, nikikosa ulikuwa bega la kutegemea, nikakuweka karibu kama damu ya moyo, jembe langu. Oh, kumbe moyoni ulikuwa unanichimbia kaburi, nilikuonyesha mpaka nyumbani. Nikupe hadithi gani?
Karibu wazee.
Hadithi yangu ni wewe.
Asante sana.
Nikupe wagani mpenzi? Ua langu ni wewe. Nyayo zangu zimechorwa picha yako mpenzi. Uzuri wako waendana na tabia zako. Mwili wako kwangu zawadi, upendo wako kwangu samadi. Sitakuacha hata tutupwe shimoni. Ishi nami, furahi nami, mpenzi we, mpenzi we, nakupenda wewe. Hello, hello mpenzi, hello, hello my darling, kwenye moyo wangu uko peke yako, mimi na wewe.
Tiva kakangu, hebu naomba upretend kama hauna kumbukumbu juu ya kitu chochote kile.
Mbona sikuelewi mdogo wangu?
Nina lengo zuri tu juu ya hicho kitu, wala sina nia mbaya. Nitakwambia muda ukifika, si kwa ubaya lakini.
Okay, nitafanya hivyo ambavyo unahitaji basi.
Nikupe hadithi gani?
We kidudu mtu, Umewezaje kuendelea kukaa ndani ya hii nyumba? Nilidhani baada ya kufanya yale yote uliyoyafanya ungekusanya kila kilicho chako ukaondoka. Na sikutarajia kama ningeweza kukukuta ndani ya hii nyumba. Hivyo unajisikiaje?
Lakini wifi, mbona nimeshaomba msamaha muda mrefu wifi yangu? Mimi nilijua umeshanisamehe na haya yameisha.
We, koma. Wakati mwingine wewe unaangalia na mtu unayeongea naye. Usinichukulie mimi kama hao wapumbavu wapumbavu wenzako huko. Angalia na mtu unayeongea naye. Sasa nisikilize. Kakangu atarudi ndani ya hii nyumba. Unakenua? Kama mazuri uliyoyafanya, mwangalie mwanaharamu mkubwa wewe. Huo ni aibu. Nisikilize. Tega au masikio yako unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Kakangu atarudi ndani ya hii nyumba. Ila kwa sharti hili moja tu, ukubali kuwa house girl.